Karibu sana katika ujasiriamali wa kutengeneza batiki za aina mbalimbali. Katika video yetu ya siku ya leo tunaenda kujifunza hatua kwa hatua namna nzuri ambayo unaweza ukaitumia ukatengeneza batiki yako ikatoka nzuri namna hiyo. Karibu sana, nimeweza kuandalia vitabu vitatu vya ujasiriamali. Kitabu cha kwanza kinaitwa Miliki Kiwanda Chako, kitabu cha pili kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, kitabu cha tatu kinaitwa Nguvu ya Maamuzi Maishani. Ni vitabu vyote ambavyo vinaweza vikakusaidia kupiga hatua na kusimamia ndoto zako katika ujasiriamali. Kwa wewe ambao unapenda kujifunza kupitia vitabu vyangu na madarasa yangu, unaweza kunitext kupitia WhatsApp namba 0783 500 971 kama inavyoonekana katika dashboard hapo. Hatua ya kwanza, msikilizaji, unaandaa batiki yako vizuri, kitambaa chako ambacho ni pleni. Kitambaa hiki ambacho utaenda kukikunja na baada ya kukikunja utaenda kukichovya. Unakiandaa, unakipima. Unaweza ukakipima kwa saizi ya mitandio kwa wale ambao wanataka kufunga, lakini pia unaweza ukakipima saizi ya kushona mtu aidha mita 2.5 mpaka mita 3 kwa mtu mmoja. Yes, baada ya kukipima vizuri kitambaa chako na umekwisha kukikata, hatua nyingine ambayo inafuata unaenda kukikunja. Sasa kwenye kukunja kuna mitindo mingi sana ambayo unaweza ukaitumia kwenye kukunja. Lakini mtindo wetu wa siku ya leo utakuwa kama ifuatavyo. Hapo unaweza ukaona mtandio tayari tumekwisha kuukunja. Yes, tunaanza kukunja na hii pia tunaikunja nje ndani, ndani nje, nje ndani, ndani nje. Tunatumia tepu ili kwamba kulinganisha na kusawazisha zile pande, upande mmoja usije ukawa tumechovya ukatofautiana na mwingine. Yes, baada hapo tunakunja pia kwa marefu, tumepata mraba. Baada ya kupata mraba pia tunakunja tena ili tupate mraba mwingine. Yes, tunaenda hatua kwa hatua msikilizaji. Ukijiunga na madarasa yetu utapata maelekezo pia ni wapi utapata vitambaa hivi kwa bei rahisi, bei ambayo itakuwa rafiki, utauza na utapata faida, wapi utapata rangi nzuri za batiki, wapi utapata kemikali zingine ambazo zinachanganywa katika utengenezaji wa batiki. Baada hapo tunaweka triangle au tunaweka pembe tatu kama inavyoonekana. Yes, baada ya pembe tatu hiyo tunakunja tena kupata pembe tatu nyingine. Yes, tunakunja tunapata pembe tatu na tunafunga. Baada ya kufikia hatua hii, batiki unapaswa kuifunga ili isifunguke, lakini ukiifunga katika level hii maana yake itakusaidia kuto kufumuka, lakini pia utakavyochovya rangi, rangi itaenda kwenye zile sehemu ambazo utaruhusu tu ifike. Kwa hiyo baada ya kufikia hatua hii, hatua ambayo itafuata utaifunga vizuri batiki yako, utaifunga isubiri kwenda kuchovya. Lakini kabla ya kuchovya unaipitisha kwenye maji, unanyunyizia maji kidogo namna hiyo. Na hii ni nzuri sana msikilizaji, kama ukifanya hivi manake unatengeneza mazingira ya kuirahisisha rangi yako iweze kupenya hata kwenye yale maeneo ambayo unaona kwamba rangi haiwezi kufika. Ukitumia njia hii ni nzuri zaidi, rangi itapenya kila sehemu. Baada ya kufikia hatua hii, unakuja unachukua hii hapa inaitwa sodium hydrosulfate, tunaitanguliza hapo kwenye beseni. Tumia chombo cha plastiki, beseni, ndoo, hata kama ni jaba, vyovyote vile ambavyo unaweza ukatumia, lakini liwe plastiki. Chombo ambacho utatumia wewe kiwe ni chombo cha plastiki. Baada ya hapo unaweka sodium hydrosulfate pamoja na caustic soda au sodium hydroxide. Yes, unazichanganya pamoja. Baada ya kuchanganya pamoja, unachukua na rangi. Yes, rangi yetu ambayo tutaitumia siku ya leo ni rangi nyekundu. Kwa tunatumia rangi nyekundu, tunapasua kile kipakti cha rangi. Rangi ziko za aina nyingi, kuna rangi za kupima, lakini pia kuna rangi ambazo ziko special ambazo zimewekwa kwenye pakti moja kwa moja. Sasa hii ambayo tunatumia siku ya leo imewekwa kwenye pakti moja kwa moja. Kwa hiyo tunapasua pakti namna hiyo, na baada ya kupasua pakti tunachota, tunaweka kijiko kimoja, yes, kimoja cha rangi. Alafu baada ya kuweka kijiko kimoja tunaweka kama nusu kijiko. Yes, tunachanganya pamoja, tunahakikisha kwamba mchanganyiko wetu umeshikamana vizuri kabisa kabla hatujaweka maji. Na maji ambayo unapaswa kuweka hapa ni maji ya moto, usiweke maji ya baridi. Kama ukiweka maji ya baridi batiki yako haitashika kabisa. Karibu sana na kualika kwa wewe ambao unapenda kujifunza zaidi, karibu kwenye madarasa yetu WhatsApp.
Lakini pia karibu jipatie nakala za vitabu vya ujasiriamali ili uweze kujifunza kwa ukaribu zaidi. Baada ya hapo, hatua nyingine ambayo inafuata, tunachukua maji ya moto. Yes, tunachukua maji ya moto namna hiyo. Tunajaza kile kikombe kimoja. Yes, namna hiyo. Haya maji ni ya moto sana na ndivyo yanavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo zingatia sana, usiweke maji ya baridi. Kwa hiyo tunachanganya na rangi. Baada ya kuchanganya na rangi, tutaanza zoezi la kuchomvya vitambaa vyetu vya batiki. Baada ya hapo basi tunakoroga vizuri. Yes, tunakoroga vizuri kabisa. Tunachukua vile vitambaa vyetu, tunaanza kuchomvya ule upande ambao hatujachomvya. Kwa hiyo vitu muhimu ambavyo vinatakiwa hapo uwe navyo, cha kwanza ni vitambaa, kamba za kufungia, uwe na caustic soda au inaitwa sodium hydroxide, lakini pia uwe na sodium hydrosulfate. Kwa hizi kemikali ambazo zinatumika pamoja na rangi zote zinatumika katika kuunda batiki yako au vijora. Kwa karibu sana msikilizaji, unaweza ukajifunza ujasiriamali kwa ajili ya wewe kama biashara yako, au unaweza ukafanya kama kitu cha ziada, lakini pia wakati mwingine unaweza kutengeneza batiki hizi kama sehemu ya kujipunguzia gharama ya matumizi nyumbani kwako. Kwa mfano, unataka kuvaa batiki, unaweza ukazalisha mwenyewe ukanunua vitu vyako kwa bei ya jumla, zeni ukajipunguzia gharama zile kuliko kuuziwa batiki na watu ambao tayari wanatafuta faida. Ukajitengenezea mwenyewe, ukakwepa zile gharama kubwa ambazo lazima ungezitumia kwa watu wengine. Kwa karibu sana, unaweza ukaniandikia maoni yako chini ya video hii kama umependa. Pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini kama unapenda kujifunza pia. Lakini pia kama unaamini chaneli hii ni ya muhimu zaidi kwako, unaweza ukasubscribe ili usipitwe na kila darasa ambalo tunaachia katika chaneli hii. Asante sana kwa kuweza kunifuatilia.